Ili tuwaombe msaada wa kuwahabarisha na kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 29 za Afrika na nchi 5 za Nordic. Kwa Kiingereza unaitwa Africa Nordic Foreign Ministers Meeting. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio tutakuwa wenyeji wa mkutano huu wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje za Afrika na Nordic unaotarajiwa kufanyika hapa nchini tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi huu wa Novemba. Na mkutano huu tunatarajiwa kwamba utafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa tangu mikutano hii ianzishwe mwaka 2000. Kutoka mwaka 2000 mikutano hii imekuwa inakwenda inaendeshwa kila mwaka na nchi moja ya Afrika mwaka huu ikipokezana na nchi nyingine ya Nordic mwaka unaofuata. Kwa hiyo hao watano na sisi tumekuwa tunapokezana katika shughuli hii ya kuendesha mikutano hii. Na tumepeleka mialiko kwa mawaziri wa Afrika, wa mawaziri wa mambo za nje 34 wa nchi za Afrika pamoja na nchi za Nordic na washiriki wengine. Kwa tunatarajia kuwa na washiriki kufikia 250. Ingawa siku ya ufunguzi tunatarajia kuwa na wageni waalikwa kwenye ufunguzi kama 700, lakini baada ya hapo idadi itapungua mpaka 250. Na mawaziri wa nchi za Nordic wote wamekwisha thibitisha kwamba watakuja, na nchi za Nordic ni Sweden, Norway, Denmark, Finland na Iceland. Iceland. Na Iceland ni ICELAND. Najua wote mnaijua, lakini tumeona nikumbushe ili spelling zikae vizuri. ICELAND, Iceland. Na nchi za Afrika ambazo tulipeleka mwaliko, na ndio mialiko imekuwa inapelekwa pia miaka ya nyuma na iliyopita, na hao mawaziri walio nchi ambazo zimekuwa wenyeji wa mikutano hii ni pamoja na Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Komoro, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Misri, Ethiopia, Ghana, Kenya, Lesotho, Mali, Malawi, Morocco, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Niger, Rwanda, Senegal, Somalia, Afrika Kusini, Tunisia, Uganda, Zambia, Zimbabwe na sisi wenyewe Tanzania ambao ni wenyeji. Aidha, mkutano huu utajumuisha mawaziri, mabalozi wa nchi shiriki za Afrika katika nchi za Nordic, mabalozi wa nchi za Nordic hapa nchini pamoja na watendaji wa serikali. Na kauli mbiu ya mkutano huu, yani theme ya mkutano huu ni ushirikiano kwa maendeleo endelevu, Partnering for Sustainable Development. Ushirikiano kwa maendeleo endelevu, Partnering for Sustainable Development. Sasa kwa nini mkutano huu unafanyika Tanzania? Mkutano huu unafanyika Tanzania kwa sababu ushirikiano kati ya Tanzania na nchi za Nordic, au wengine wamezoea kusema nchi za Scandinavia, ni wa kihistoria na wa kipekee. Ushirikiano huu kati ya Tanzania na nchi za Nordic au na nchi za Scandinavia ulianza kabla ya uhuru wa Tanganyika wa mwaka 1961. Na ushirikiano huu unakwenda wakati walipokuja wamisionari wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Norway, wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Sweden, wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Finland, kanisa la Kimoravian la Denmark, kuja kuchukua nafasi ya wamisionari wa Kijerumani ambao baada ya vita kuu ya pili ya dunia walifukuzwa hapa nchini.
Na toka walipokuja hao wamisionari wa Kiluteri na Kimoravian kutoka hizo nchi, walijihusisha sana na elimu ya wasichana zaidi, lakini pia wavulana, lakini mambo pia ya afya. Ukienda huku Mbulu kuna hospitali kubwa sana ilijengwa na Norway, inaitwa Haydom. Ukienda Haydom, hospitali kubwa sana ilijengwa na Norway, huwezi kuamini. Ukienda Sikonge kuna hospitali kubwa sana ilijengwa na wamisionari wa Kimoravian kutoka Denmark. Lakini pia ukienda huko Rungwe utakuta vitu ambavyo vilijengwa na wamisionari kutoka Finland. Kwa mahusiano ni ya siku nyingi. Na mmoja wa watu ambao daima nawatolea mfano kwa elimu ya wasichana ni mama mmoja alikuwa anaitwa Barbro Johansson. Ndio hii shule iko hapa wapi hapa Luguruni kwa heshima yake. Na yeye alikuja kama mwalimu na alifundisha sana wasichana kule Kagera, na baadaye alichukua uraia wa Tanzania akawa mbunge na akawa afisa wa Tanzania kwenye ubalozi kule Sweden, na ingawa amefia na kuzikwa Sweden, amekufa na kuzikwa Sweden akiwa ni Mtanzania. Kwa ni mahusiano ya muda mrefu. Lakini mara baada ya uhuru nchi hizi za Nordic kwa pamoja zilitusaidia sana katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya utafiti wa kilimo na utafiti katika vyuo vya elimu ya juu, yani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na baadaye Chuo Kikuu cha Muhimbili.